Amen. Amen. Happy Christmas production to you, all of you, in the name of the Lord. Geukia jirani yako mwambie happy Christmas production to you. Mwambie na mwingine happy Christmas production to you. Amen. Una furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Una furaha kuwepo kwenye Christmas production ya mwaka 2021. Wale tulio na furaha tuseme amen nzuri kwa Bwana tena. Chukua Biblia yako tusome neno. Rivers of Joy International, nadhani wape kama dakika 10, 15 muweze kupumzika kidogo. Nahitaji mfanye relaxation kwa hapo. Ukiwa bado umesimama, kitabu ni kile tulichokisoma siku ya jana, Injili ya Mathayo sura ya pili. Ramos Sakadina Mayanda Kikapasaya. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Injili ya Mathayo sura ile ya pili mstari wa kwanza na mstari wa pili. Hallelujah. Orabosaya karabos. Theme yetu kwenye mtambo, kama utanipa toni ya majuzi itakuwa vizuri. Nikipata toni ya juzi, fundi mitambo wa zamu, nitakushukuru sana. Theme yetu ni ifuate nyota, ifuate nyota. Sema ifuate nyota. Tuseme kwa ushindi, ifuate nyota. Tusemeni kwa ushindi tena, ifuate nyota. Bado sijasikia wana Christmas Production 2021. Tusemeni kwa nguvu na ushindi zaidi mbele za Bwana. Sema ifuate nyota. Personalize kwa kuifanya ni wewe sasa. Sema nina ifuata nyota. Mara ya mwisho kabisa kwa ushindi sema ninaifuata nyota. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza na mstari wa pili, nasoma kwa jina la Bwana. Yesu alipozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Na hilo ni neno la Bwana kwetu. Ukilipokea sema amen kwa neno zuri la Bwana. Baba, asante kunipa nafasi Bwana ya heshima kusema na mkutano huu wa watu wako ambao Bwana wamefika katika ibada hii mahususi kwa ajili ya sherehe za Krismasi, kwa ajili ya kukushukuru Bwana kuwawezesha kuiona Krismasi ya 2021. Nitumie sasa Bwana upendavyo utakavyo kwa ajili ya utukufu wako, kusema na watu wako kwa habari ya kuifuata nyota, kwa habari ya kuifuata ile nyota ambayo inasema jambo la utukufu katika maisha ya mwanadamu. Nashuka e Bwana na kunyenyekea, nikitamani Bwana iwe ni kwa utukufu wako, ya kwamba nitalinena neno lako katikati ya mkutano huu, na makutano haya e Bwana watapokea moja kwa moja kutoka ndani ya moyo wako e Bwana. Nitumie utakavyo, nitumie Bwana upendavyo wewe, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu wetu mzuri sana Roho Mtakatifu. Washindi ndani ya ibada waseme amen ya ushindi mchana wa leo. Unaweza ukakaa kwenye kiti chako cha muujiza na Bwana akubariki sana. Ifuate nyota. Follow the star. Follow the star. Nyota ni kitu kinakuwa angani na kinaachilia mwanga au nuru. Ni kitu kiko hewani, angani, huko anga za juu, kikiwa kinaachilia nuru. Kwa hiyo nguvu kubwa ya nyota ni nuru inayoachilia, nuru inayotoka, inayotolewa, inayoachiliwa toka katika ile nyota. Na ili nyota iweze kufanya kazi vizuri, Mara nyingi sana, asante binti uliyofanya poem hapa, Bwana akubariki sana, ulifanya jambo na huduma nzuri sana. Lazima giza liwepo, lazima pawepo na giza ili nyota iweze kuonekana sawa sawa. Zaidi ya kusema amen kwa Bwana, ili iweze kuonekana sawa sawa. Nyota lazima ipate kagiza fulani, ipate ka upungufu ka mwanga fulani. Na hawa mamajusi ambao tunawasoma wanaiona nyota, wanaona nuru fulani mahali fulani. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya nyota na nuru. Mimi natamani sana kama tungelirudi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, mstari wa kwanza. Mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu na giza likatanda juu ya uso wa vilindi vya maji, mstari wa pili. Mstari wa tatu anamalizia akasema, inasema ya kwamba naye Mungu akasema iwe nuru. Mstari wa tatu, Mungu akasema na iwe nuru. Na Biblia inamalizia kusema mstari wa tatu, nuru ikatokea. Haleluya kwa Bwana. Maana yake ni kwamba Mungu mwenyewe, ukisoma mstari wa nane ameenda kusema ya kwamba Mungu akaona nuru ni njema. Mungu akaiona nuru ni nzuri. Ndugu zangu, Mungu ni Mungu wa kinuru nuru. Nasema tena, Mungu wetu ni Mungu wa nuru nuru. Akiona giza mahali anapeleka nuru yake. Ndio maana Yohana anasema sura ya kwanza, ukisoma tangu mstari wa kwanza mpaka wa tano, anapomalizia mstari wa tano anasema nayo nuru ikang'aa gizani na giza haikulishinda. Maana yake Yesu aliye nuru akitokea mahali, giza ambalo ni mfano wa adui shetani haviwezi kupambana na nuru aitwaye Yesu. Kama uko hapa asubuhi ya leo, sema amina nzuri kwa Bwana mchana wa leo. Yesu alipozaliwa, nyota yake ama nuru ya Yesu ikang'aa. Mamajusi hawa ambao ni wataalamu wa mambo, maastrologers hawa, wataalamu wa mambo ya nyota, anga, watu wataalamu wa mambo ya anga, utaalamu wa nyota, sayari na vitu vingine, waliona nuru ya Yesu inawaka. Wale wataalamu wakabidi wafunge safari waifate nuru ya Yesu. Wakatoka kote walikokuwa wanatafuta wakaione nuru ya Yesu. Nasema asubuhi ya leo, nuru ya Yesu iko mahali hapa. Umetoka Mbagala, umetoka huko sijui Mbezi, umetoka huko Bunju, umetoka hata Mbezi Beach, popote ulikotokea, nasema nuru ya Yesu iko mahali hapa asubuhi ya leo. Kuna kitu kimekuondoa nyumbani kwako asubuhi hii. Hata kama ni Jumapili, ni siku ya ibada, lakini kuna kitu, una njaa, una shauku, una hamu, una mzigo, unasikia moyoni kuwiwa, niende nyumbani mwa Bwana. Nataka niseme umefika mahali ambapo nuru ya Bwana ipo. Na kwa sababu nuru ya Bwana ipo, na kwa sababu nuru ya Bwana inang'aa, inaangaza, inaachilia nuru yake asubuhi hii, taka niseme magiza giza yote yaliyokuwa yakifata maisha yako, magiza magiza iliyokuwa kiandama maisha yako, ninayo habari njema asubuhi ya leo. Kama anavyosema Mtume Yohana, giza lilipoona nuru, nuru ikaishinda nguvu ya giza. Asubuhi hii nahubiri kwa mamlaka ya nguvu ya nuru ya Yesu, ya kwamba nguvu hiyo ya nuru itazima aina zote za magiza katika maisha yako. Semeni amina mchana wa leo. Kama kuna giza kwenye ndoa yako, nuru iko mahali hapa asubuhi ya leo. Kama kuna giza la fedha na uchumi, natangaza asubuhi ya leo, nuru ishindayo giza iko mahali hapa asubuhi ya leo. Na ukiwa una imani, nuru itavamia maeneo yenye giza ya maisha yako, itang'aa nuru ya Bwana, itapeleka uzima wa kimungu. Sema amen kwa Bwana.
Nuru inakwenda kung'aa. Giza wakati mwingine linaashiria kupoteza matumaini, despair, giving up. Mtu akisema naona giza maishani mwangu, anachosema ni kwamba nimepoteza tumaini, nimekata tamaa. Na wengi tuko hapa asubuhi hii, kuna mahali unasema sioni nuru, biashara yangu sioni nuru kwenye biashara, uchumi wangu sioni nuru katika uchumi wangu, hii ndoa sioni nuru, sioni tumaini, sioni hope, sioni future, sioni wakati mwema ujao. Mimi nasema ndio maana ulitoka nyumbani kwako. Takufanyia maombi dakika chache zijazo. Nuru ya Bwana iko hapa asubuhi ya leo. Nuru ikiingia, maana yake matumaini ya kimungu yameingia. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba iwe nuru. Nataka niseme kama ulikuwa una giza la aina yoyote, giza la vipawa, vipawa vyako vimefungwa na giza fulani, havishine, having'ai, havionekani. Nuru ya Yesu iko mahali hapa asubuhi ya leo. Nasema tena, nuru ya Bwana iko mahali hapa asubuhi ya leo. Hawa majusi, study zingine zinasema walikuwa ni wafalme. Hawa majusi, study nyingine zinasema walikuwa ni wafalme, neighboring kings, kwa sababu inaweza ikawa inasema, ina imply sawa, kwa sababu walipotoka kote walikotoka walifikia ikulu ya Herode. So it speaks to something. Walifikia ikulu. Mfalme akienda katika taifa jingine anafikia kwenye kasri ya mfalme mwenzake. Rais akitembelea taifa jingine anafikia ikulu ya rais mwenzake. Kwa hiyo inawezekana hawa watu ni combination ya mambo yote. Wamesoma, wanaufahamu, lakini hawa majamaa pia hatuwezi kudeny ya kwamba huenda walikuwa ni wafalme fulani. Nasikia watoto wengi wa Kiyahudi wamezaliwa, lakini Yesu kwa sababu ni mfalme mwenzao, power respects power, ndivyo anavyosema. Power respects power. Ufalme unautambua ufalme mwingine. Kwa hiyo walizaliwaga watoto wengine wengi sana wa Kiyahudi pale, lakini haya mamajusi wafalme hawajawaigi kuacha ikulu zao wakaenda kutafuta mtoto wa Kiyahudi aliyezaliwa. Walizaliwa wengi sana, hata wanaoandika hizi Injili walikuwa wamezaliwaga, lakini hawajawahi kupata ujio wa kifalme. Unafika ikulu, wana inquire information from the right source, from the horse's mouth, kutoka mahali sahihi. Hawaendi chumba cha habari, hawaendi kwenye information house, wanaenda kule ambako ndiko taarifa zikitokaga ikulu. Taarifa ya ikulu ikitoka ni taarifa sahihi, ndiyo yenyewe. Wanakwenda, wanapataje access ya huko palace? Huenda wana status ile. Niseme kitu asubuhi ya leo, sina ujumbe mrefu, ya kwamba Yesu huyu ambaye wanakuja wafalme kutoka kona tofauti kuja kwa ajili ya kutoa heshima zao, yeye anakuja na taarifa inaonyesha nuru. Nuru nimesema ni ishara ya matumaini. Nuru ni ishara ya kwamba kuna nuru inayoleta habari njema katika maisha yako. Nisaidie kusema amina asubuhi ya leo. Sijui kwa nini uko hapa, na sijui struggles zako ni zipi, na sijui vitu gani vinatesa moyo wako. Najua kuna namna fulani kama mwanadamu, kuna mapito, kuna mazingira, kuna hali. Nataka niseme ya kwamba wafalme walikuja kwa Yesu. Walipofika kwa Yesu, ukisoma pale, utaendelea kusoma pale chini, Biblia inasema walipomuona, soma lile andiko pale chini kidogo, na walipomuona wakafurahi furaha kubwa. Walipomuona Yesu, Wakafurahi furaha kubwa sana. Kukiwa umeme ukikatika, unasikia familia yote kama ni usiku wanakuwa na huzuni. Mabinti zangu wana tabia kukimbia, wanatafuta penye angalau kuna kitochi, au wakae karibu na mzazi, au wakae karibu na mtu mzima, au wakae karibu na mahali palipo watu. Ukirudi umeme, unasikia neighborhood yote nzima sema wow! Nazungumza mahali ambapo umeme unakatikaga wakati mwingine, si ndio? Ukirudi umeme, neighborhood nzima, hauhitaji kuuliza umerudi haujarudi. Unasikia the whole neighborhood, jamaa nzima, mtaa mzima, unasikia watoto, unasikia kina mama, unasikia hata wanaume wazima wasema oh! Nipe feedback, sema nawe oh! Kwa sababu nuru iliyokuwa imepotea, nuru imerudi tena. Kwa nini usiseme oh ya utukufu kwa Bwana? Wakafurahi furaha kubwa mno. Nataka niseme kitu asubuhi ya leo, following the star. Ukisoma katika Ufunuo sura ya mwisho, naamini mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba yeye Yesu mwenyewe, sio Yohana anasema, akasema yeye ndiye ile nyota ing'arayo asubuhi. The bright shining star, the morning bright shining star. Yesu anajisema kwenye Ufunuo sura ya mwisho, analeta nuru, analeta tumaini. Asubuhi nataka niseme kama wale mamajusi walipoiona nuru, walipomwona Yesu, kwa sababu ultimately nuru yenyewe alikuwa ni Yesu mwenyewe. Nuru yenyewe alikuwa ni Yesu kulingana na Injili ya Yohana. Alikuwa ni Yesu mwenyewe. Wakafurahi furaha kubwa sana. Asubuhi hii kama umekuja una vihuzuni vyako, vya ndoa yako, vya uzao wako, vya uchumi wako, vya biashara zako, vya makazini kwako, vya mabosi wako, wasaidizi wako, majirani zako wamekupotezea amani, wameondoa furaha, ndugu zako mliozaliwa pamoja wamerobu amani yako, wameiba furaha zako. Nasema nuru ya Yesu imekuzukia leo. Nuru imekuja kwako. Huhitaji kuishi tena na furaha za kutegemea watu wengine wakufanye uwe joyful. Hawa mamajusi walipomwona tu Yesu hawakuhitaji mtu wa kuactivate wawe na furaha tena. Hawakuhitaji mtu wa kuwachochea tena wajisikie msisimko tena. Yesu anatosha. Nasema VCCT, Yesu anatosha. Nasema VCCT, Yesu anakutosha. Walipomwona Yesu wakajaa furaha zao, wakajaa matumaini tena. Nuru ya Yesu, nuru ikiwepo furaha inakuwepo. Hata jana umeme ulikatika kidogo pale nyumbani, unaweza ukaona kuna ka shaking kadogo. Nuru ikirudi tena, uchangamfu unarudi, watoto wanafurahi furahi, wazazi wanafurahi furahi, kuna kuwa na shamra shamra pale nyumbani. Na kuombea asubuhi ya leo, kwa sababu nuru Yesu amekuja. Achana na hali za kunyonge nyonge, achana na unyonge unyonge, achana na mahuzuni huzuni, achana na kukatakata tamaa, achana na kulialia, achana na kulialia, acha kulia, acha kulia. Anasema wewe shangilia, nuru amekuja Yesu. Sema amina kwa Bwana mchana wa leo. Nuru Yesu amekuja, anatosha maisha yako. Na unajua nuru ni kitu kikubwa sana. Ukisoma Genesis 1, cha kwanza Mungu anachokiumba ni nuru. Akimaliza siku ya kwanza, asubuhi jioni, siku ya kwanza. Hii kwenye preferences maana yake ni kitu cha muhimu mno. Kwenye priority maana yake ni cha muhimu mno. Mungu anaanza na nguvu ya nuru. Unajua nuru nimesema is an indication of hope. When hope is gone, the child born is called suicide. Tumaini likipotea, unachoanza kuwaza, bora nisingelizaliwa. Tumaini likipotea, unachoanza kuwaza, bora nisingelitokea hapa duniani. Tumaini likipotea, Unachoanza kuwaza, bora nisingelikuwa huku naishi Dar es Salaam. Tumaini likipotea, unachoanza kuwaza, bora nisingelisomea career ya architecture, ningesomea labda career nyingine. Taka niseme Yesu ndiye tumaini lako. Taka niseme Yesu ndiye tumaini la maisha yako. Taka niseme Yesu ndiye tumaini la kazini kwako. Taka niseme Yesu ndiye tumaini la ndoa na familia yako. Taka niseme Yesu ndiye tumaini la biashara yako. Nothing more, nothing less. Hakuna zaidi, hakuna pungufu. Ukipata Yesu umepata vyote. Ukipata Yesu umepata kila kitu. Sema amen kwa Bwana. Nothing missing, nothing lacking. Ukipata Yesu umepata vyote. Kanisa sema amen kwa Bwana. Yaani hitimisha ujumbe wangu. Hawa watu wanapokwenda na tunu zao, wanafika pale wamejaa furaha, wanampa Bwana sadaka zao. Wanapompa Bwana sadaka zao, in fact naweza kusema wakamwabudu, they worshipped him. Wakamsujudia, Kiswahili nasema wakasujudia, lakini it was a worship. Walimwabudu Mungu, walimwabudu Yesu. Na unapofanya sujudu, unaposujudia, maana yake unaonyesha huyu anayesujudia ana mamlaka, anayesujudiwa ana mamlaka zaidi kuliko unayesujudu. Zaidi kusema tena amen kwa Bwana. Supreme power, supremacy ya Yesu Kristo, mamlaka, ukuu wa Yesu Kristo. Hawa wafalme wakamsujudia Yesu. Walipomaliza kumsujudia Yesu, nataka nikate ujumbe wangu pale, wakatoa tunu zao. Literally ina maana wakatoa sadaka. Amen. Wakampa Yesu sadaka. Sasa nataka niwafundishe kitu napohitimisha. Sadaka haitolewi mpaka kuwepo na madhabahu. Inaweza kuwa ni madhabahu physical ama inaweza kuwa madhabahu in faith. Amen. Indication ya kwamba wanatambua Yesu amekuja na nguvu ya kimadhabahu iwezayo kubadilisha mataifa mengine. Sasa naomba kidogo nifanye navyo, niruhusuni nifikirie kama mtumishi wa Bwana ya kwamba kwa sababu ni wafalme wanawakilisha ulimwengu, wanawakilisha mataifa mengine, maana yake wanasema ya kwamba nguvu ya madhabahu Yesu, hii nguvu madhabahu Yesu ndio nguvu kuliko madhabahu nyingine zote. Sema amen kwa Bwana, mtu wa Mungu asubuhi ya leo. Nguvu ya hii madhabahu. Hawa ni wa mataifa, wametoka upaganini kule. Hakuna upagani usiokuwa na madhabahu. Hata sisi Kigoma, kabla ya kumjua Yesu tulikuwa ni wapagani, tulikuwa na madhabahu za kipagani. Lakini wamekuja kama representation ya the whole world kwa mfalme aliyepakwa mafuta, Masia Yesu. Wanasema hapa ipo madhabahu, hapa ipo nguvu. Ngoja niwaambieni kanisa mchana asubuhi ya leo ya kwamba maana yake ukifika kwa Yesu matatizo yamemalizika. Ukifika kwa Yesu unayo majibu yote. Ndio maana ile nuru inayosema matumaini inawaongoza pa kwenda. Maombi yangu asubuhi ya leo, umeenda kwa waganga, umeenda si wapi, umeenda hata mahakamani kutafuta tumaini, kutafuta mpenyo. Taka niseme asubuhi, Yesu nuru, ile nuru, maana ya nyota inayong'aa. Yesu yuko mahali hapa na lipo jibu kwa mahitaji uliyokuwa nayo asubuhi ya leo. Ukiamini asubuhi, ile nuru ya Bwana itavamia maisha yako, itavamia magiza ya maisha yako, yale maeneo yenye giza, nuru ya Bwana ipo sasa, itapenya na kuingia. Simama. Simama mtu wa Mungu. Tuko hapa, kila mtu anajua ni eneo lipi ambalo kuna giza fulani. Tuko hapa. Kabla sijafanya matibabu ya macho, Kuna vitu nilikuwa sivioni vizuri hata pale nyumbani kwangu. Lakini baada ya matibabu, ashukuriwe Bwana. Ashukuriwe Bwana. Kwamba naona, naambia mke wangu kile nilikuwa sikioni vizuri, kile nakiona sasa hivi vizuri. Simu yangu nikiishika, nasema hapa nilikuwa nisingeweza kusoma bila miwani, nasoma bila miwani. Bwana amenitendea. Bwana amenifanyia. Na baadhi hamjui hata ushuhuda kwa nini nilianza kuvaa lini miwani. Ilikuwa ni mwezi April mwaka 2011. Siku ya pili tumeinua hili hema. Tulipokuwa tumeliinua hili hema, siku ya kwanza tulifanya kazi za grounds na nini. Nikarudi nyumbani, nilipolala asubuhi kuamka nikawa nina ukungu. Nikawa na ukungu. Nikamwambia mke wangu, sema naona ukungu. Baada kama dakika 20 30 ukungu kadisappear. Tukawa tumetoka hapa usiku, nikarudi tena kwenye saa 3 saa 4 tukarudi hapa na mama. Tulishinda hapa, kaenda nyumbani, kalala asubuhi, ukungu kwa karibu dakika 40. Mama akampigia simu Dr. Neema, akamwambia mchungaji ana shida. Dr. Neema akamwambia njoo, mlete haraka. Aliendesha gari mama mwenyewe. Tumefika pale, pressure ya jicho ilikuwa juu sana. Ilikuwa inasoma kile kipimo cha pressure, si kinatoaje daktari, 60. Na normal ni 20, 18, 20. Mimi ilikuwa 60, 3 times more. Ilikuwa hatari. Daktari yule professor kwa shule alikuwa anamtrain Dr. Neema by then. Anasema imekuwaje amefika hapo? Yeye angekuwa amepoteza macho. Sikia nikwambie siri kwa. Ya kwanza ilikuwa ni stress obvious ya kazi, utumishi, huduma, kupush maono, ni kama unajifungua mtoto. Lakini la pili ilikuwa tunakomboa ardhi hii. Tulikuwa tunaweka madhabahu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho nilipata shambulizi. Hakuna ardhi isiyokuwa na mwenyewe. Kila ardhi ina mmiliki wake katika ulimwengu wa roho. Achana na matitle deed yako, kuna anayeshika ardhi uliyokalia pale. Sikawa tunasema imeandikwa Huruma Nkone, imeandikwa Huruma. Yupo anayeshikilia ardhi ile. Kwa sababu madhabahu ilikuwa inasimikwa hapa, shambulizi halikuwa jepesi. Neema ya Mungu. Tunahitaji nguvu ya madhabahu ya mbingu. Tunahitaji nguvu ya madhabahu ya kimungu. Sema amen kwa Bwana. Na hata wewe uko hapa asubuhi hii, hawa mamajusi wanapokwenda na kufanya heshima kwa madhabahu ya Yesu, madhabahu ya Yesu, maana yake ni kwamba tunahitaji nguvu ya Yesu, turudi nao huko tulikotoka mashariki, tukaishi maisha yenye ushindi. Asubuhi hii nataka niseme nuru ya Bwana iko mahali hapa, ndugu zangu. Nuru ya Yesu iko hapa. Naamini kabisa kuna maeneo kuna giza. Naamini kuna eneo unapambana. Na ngoja niseme, unaweza usitoke hapo ukakwama kwa kipindi kirefu, na usipokuwa mwangalifu hata ikawa maisha yako yote. Maombi yangu ni kwamba asubuhi ya leo utamwambia Yesu, nuru, nyota ung'araye, nyota ya asubuhi, nataka leta nuru katika maisha yangu. Eneo lolote ambalo una giza, eneo lolote ambalo umejikatia tamaa, eneo lolote ambalo umesema hili na wadhani halitakuwa tena linatokea, baadhi unadhani hata haujaandikiwa jambo hilo, kwamba hili sijaliandikiwa mimi. Inawezekana ni giza tuliko pale. Mungu anasema nataka iwe nuru asubuhi ya leo. Na nuru ikawa, na Mungu akasema nuru. Mungu akaona nuru ni njema kuliko giza, akaita nuru mchana. Natamka wewe utaitwa mchana leo. Natamka wewe utaitwa mchana siku ya leo. Biashara yako ilikuwa inaitwa biashara giza kwa sababu haiflourish. Natamka biashara yako itaitwa mchana leo. Kwa na uzao uko kama giza giza, uzao ambao hauna future, Uzao ambao hauna future, hauna mwelekeo, ni vagabondness fulani, hakuna mwelekeo. Huoni kama mwanao, watoto wana direction, wana focus ya maisha, kwa sababu ya giza ambalo lilikuwa limeandama maisha yao. Natamka mchana katika jina la Yesu, uzao wako tunautamkia nuru na mchana. Mungu anasema mchana ni mzuri kuliko giza la usiku. Natamka uzuri wa mchana wa kimungu kwa uzao uliokuwa nao. Vijana ambao mko hapa mnapambana na mianzo ya maisha yenu, mnapambana, ndio unaanza maisha, umetoka chuo mwaka huu ndio magraduate au graduate mwaka jana, ndio uka bado unaanza maisha, umeapply kazi hazionekani, umejaribu hata kufanya vibarua havileti tija yoyote. Ni giza, unaona giza, ni giza, maisha hayaendi, vitu vinakataa. Una mwaka mzima nauli ya kurudi nyumbani hujapata, angalau kupeleka cheti wakione wazazi. Nasema Yesu nuru yuko hapa, anaingiza nuru katika maisha yako. Na nakuombea mwaka usiishe kabla ya kuwa umeshika muujiza wako katika jina la Yesu. Wewe nyota Yesu tu. Nasema wewe ifuate nyota Yesu tu. Nasema wewe fuata nyota Yesu tu. Nasema wewe fuata nyota Yesu tu. Utafika alipo Yesu na furaha iliyoingia kama majusi itaingia na kwako leo. Nasema furaha walio experience mamajusi, furaha walioipokea mamajusi, furaha walioipata mamajusi, furaha walioivaa mamajusi, na kuombea ikuvae asubuhi ya leo, kwa sababu nuru Yesu ameingia katika anga za maisha yako. Ramasaya ekapasaka meandama na magonjwa sana nyumbani, ni giza. Natamka nuru ingie ya uponyaji kwa jina la Yesu. Nyumbani kwenu kumekuwa na giza la kifamilia, giza la kiukoo. Yesu apeleke nuru yake hapo. Na mikono yako mbele za Bwana. Kipenda ni ombe nawe. Kipenda ni ombe nawe. Sogea madhabahuni tuombe kwa ajili ya nuru Yesu kufanya kinachostahiki katika eneo lolote lenye giza maishani mwako. Sogea maisha, sogea mbele za Bwana, sogea madhabahuni pa Bwana. Niombe waimbaji usogee pale msaidie. Hallelujah. Hallelujah. Shusha kidogo, shusha kidogo. Hallelujah. Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna usilo weza. Imba hakuna. Watu ni wengi, mnaweza mkabaki mmekaa kwenye mstari kule, piga magoti hapo hapo ulipofika. Hakuna usilo weza. Imba hakuna usilo weza, hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Oh, la, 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 la. Kuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usilo weza.
Bwana asubuhi. Oh, hakuna, oh, kabisa hakuna. Mkutano ninyi mliobaki huko, kama najua kuna mliobaki mkiwa mnahitaji kuombewa mkiwa hapo mlipo, kwa sababu madhabahu imejaa. Mungu akubariki. Natamani tutaimba tena wimbo huu, hakuna usiloliweza. Natamani uwe na imani asubuhi hii uliyefika madhabahuni pa Bwana. Ni maombi ya muhimu sana haya, ni maombi ya muhimu sana haya. Baadhi mna vitu mnavipigania vya msingi sana kwenye maisha yenu. Kuna vitu vya msingi mnavipigania. Kuna magiza yameenda yakagubika vitu vyenu vya msingi mno, na vitu mnavipigania. Nafahamu kuna vitu, Roho Bwana ananiambia kuna vitu unavipigania. Kuna vitu unavipigania. Shetani amepeleka giza kule. Unatumia nguvu lakini havionekani. Tumia juhudi lakini havi breakthrough. Nuru ya Bwana iko hapa asubuhi hii. Nuru ya Bwana ipo asubuhi hii. Nuru ya Bwana iko hapa asubuhi hii. Chochote ambacho nakipigania, kitu ambacho nataka Bwana aonekane, anakwenda kutendea asubuhi hii. Oh, Ramasaya. Ikapasakatina mafori na bakasika. Fanya vita. Nataka nuru ya mbingu ishuke mahali hapa. Tutaiona nuru ya Bwana. Mama, utaiona nuru tena kwenye maisha yako. Wanangu wa kiroho, mtaiona nuru katika maeneo yaliyokuwa giza. Lazima giza litaondoka, kwa sababu Yesu nuru. Yesu aliye nuru atang'aa. Anasema Mtume Yohana, wala giza haikulishinda nuru ya Yesu Kristo. Nuru ya Yesu ilipong'aa, giza haikulishinda, haikuishinda nuru ya Yesu. Chochote ambacho kimekuwa ni giza maishani mwako, wewe fata Yesu, nyota ya asubuhi. Wewe fata Yesu ang'ang'ae. Wewe fata Yesu aliye nyota. Nakwambia mchana wa leo nuru itakwenda kuangaza. Kuna vitu vinahitaji vikombolewe. Kuna vitu vinahitaji vikarejeshwe kwako. Kuna vitu vinahitaji vikapate ule mguso wa kimungu, ili ukaone mguso huo ukileta breakthrough katika eneo lile ambalo shetani alikuwa ameatamia na kupakaza magiza yake na kuyaweka magiza yake pale ofisini kwako, pale kwenye biashara yako, pale kwenye frame yako ya biashara, pale kwenye ile eneo lako la kiuchumi. Adui alikuwa amerusha roho ya giza, usionekane, kipawa kisionekane, utumishi wako usionekane, huduma uliyokuwa nayo isionekane, yale ambayo Mungu alikuwa amekupa hayangeweza kuonekana kwa sababu shetani alikuwa ameachilia roho ya giza ikafunike usionekane. Lakini asubuhi ya leo, lakini katika ibada hii, katika Christmas production ya mwaka huu, natamka katika jina la Yesu, natamka katika jina la Yesu, natangaza katika jina la Yesu, ninaomba katika jina la Yesu, ninatangaza katika jina la Yesu, eneo lolote kulikokuwa kuna giza, eneo lako lolote lilikokuwa liko giza, kokote ambako giza lilikuwa liko, popote ambako giza ulikuwa umekwenda, Giza ni roho inasikia, giza ni roho unanisikia, giza ni roho unasikiliza, giza ni roho unasikia. Nasema nawe sasa, nasema nawe sasa, nasema nawe sasa, katika jina la Yesu, anza kuondoka giza, anza kuondoka giza, anza kuondoka giza, anza kuondoka giza. Giza ondoka, giza ondoka, giza toka, giza toka, giza toka, pepo giza toka, uchawi giza toka, ulozi giza toka, roho ya giza toka, pepo la giza toka, pepo giza toka, roho ya giza toka, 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 ondoka, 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 nakemea toka, nafukuza toka, nakemea toka, na kuamrisha toka, na kuamuru toka, toka giza, toka giza, toka giza, toka, ondoka, ondoka, ondoka giza, toka, toka, pepo la giza, kwa heri. Kapasaya rikapaseketinamanda ramaseketina mafori abagasika. Nafanya vita na roho iliyokuwa inaleta giza katika maisha yako. Nafanya maombi ya kufanya vita roho iliyokuwa inafunika hauonekani. Giza linatanda hauoni mpenyo. Giza linatanda hauonekani. Hata vyeti vyako havionekani, hata vipawa vyako havionekani, hata wito wako hauonekani. Roho ya giza ilikuwa imeatamia, hata bidhaa zako nzuri za biashara hawazioni. Lilikuwa ni pepo la giza limefunika biashara zako, limefunika bidhaa zako. Una bidhaa nzuri sana, unayo bidhaa nzuri sana, lakini pepo giza limefunika hiyo bidhaa. Roho ya giza imefunika hiyo bidhaa, ndio maana haitoki, ndio maana hainunuliki. Natamka kwa jina Yesu, ninaamuru katika jina Yesu, anza kuondoka pepo, anza kutoka roho ya giza, anza kuchomoka, toka kwenye bidhaa ile, toka kwenye biashara ile, toka kwenye kazi ile, toka kwenye bidhaa ile, ondoka na kufukuza. Na choma kwa moto, na choma kwa moto, na choma kwa moto wa Yesu, na choma kwa moto wa Roho Mtakatifu, na choma kwa moto wa Bwana, na choma, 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 na choma kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa mbinguni, na choma. Hauolewi sio kwamba sio dada mzuri. Haupati wachumba sio kwamba si dada mzuri. Roho ya giza ilikuwa inaandama maisha yako. Roho ya giza ilikuwa inafunika maisha yako na kuvua hilo livazi ulilovaa la giza. Hicho ulichovikwa kinakufanya uonekani. Hicho ulichokuwa umevalishwa pasipo kujua hauonekani. Ndoa yako haionekani, familia yako haionekani. Na kuvua, na kuvua, na kuvua, na kuvua, ninakuvua, ninavua roho ya giza, navua vazi la giza ulilovalishwa, nalivua vazi la giza ulilovikwa, na kuvua, na kuvua hilo vazi la giza katika jina la Yesu, na kuvua kwa damu ya Yesu. Karabashaka. Giza haupati cheo, giza haupandishwi cheo. Eti hawaoni vyeti vyako, eti hawaoni utaalamu wako, eti hawaoni experience yako. Nani kasema? Nani kasema? Mambo mengine haya ni mambo ya kiroho, haya ni vita za kiroho.
Hizo ni vita za kiroho. Nasema nazo sasa, naziapisha katika jina la Yesu. Ninaziapisha kwa jina la Yesu. Ninaziapisha kwa damu ya Yesu. Toka na kuchoma kwa moto. Toka na kuteketeza kwa moto. Ondoka na kuchoma kwa moto. Toka, toka katika jina la Yesu Kristo. Na kuvika vazi jipya, na kuvalisha vazi jipya. Unavaa vazi la utukufu, unavaa vazi linalong'aa na kuonekana, unavaa nuru ya Bwana maishani mwako, unauvaa utukufu kwa maana ya uwepo wa Bwana katika maisha yako. Unavaa, unavikwa, unavalishwa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa utaonekana tena. Natamka kwa jina la Yesu, utaonekana tena. Biashara itaonekana tena. Bidhaa zako zitaonekana tena. Watoto wako wataonekana tena. Na ndoa yenu itaonekana tena. Wachumba watakuona vizuri. Utaona makubwa ya Bwana. Na achilia upako na neema juu yako katika jina la Yesu. Rakapasaya ikapaseke tina mahana ramasaka tina mafuli abagasika. Shetani hawezi kuendelea kuwatesa watu wa Mungu. Hakuna atakayeruhusu. Madhabahu ya Bwana inakataa. Madhabahu ya Bwana inakataa. Inakataa katika jina la Yesu. Inakataa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Bwana wa majeshi. Ramasaya kikapasaka. Mamajusi walipomwona Yesu walifurahi furaha kubwa. Andiko linasema akafurahi furaha kubwa. Wewe uliyekuja ibadani na huzuni, ulikuja moyo wako umeinama chini, ulikuja ibadani umekata tamaa, kwa sababu nuru inang'aa juu yako. Kwa kuwa nuru inang'aa katika maeneo yako yaliyokuwa kana kwamba yana giza. Sasa natamka furaha ya Bwana iingie tena moyoni mwako. Furaha ya Bwana ikaingie ndani ya moyo wako. Furaha ya Bwana iingie ndani ya ufahamu wako. Natamka furaha ya Bwana ingie ndani ya mtima wako.
Amen.
Natamka furaha ya Bwana ingie ndani ya maisha yako.
Amen.
Natamka furaha ya Bwana ingie ndani ya moyo wako.
Amen.
Pokea furaha ya Bwana. Natamka pokea furaha ya Bwana.
Amen.
Natangaza pokea furaha ya Bwana.
Amen.
Na nena juu yako, ipokee furaha ya Bwana.
Amen.
Weka mikono kama anayepokea kitu mbele yako. Na kusema, E Bwana Yesu, wewe uliye nuru yetu, nyota inayong'aa, na kufuata wewe Yesu kwa moyo wangu wote, na ninaamini ya kwamba nitafika uliko wewe Bwana, na nitaipokea furaha, na madhabahu yako Yesu itayakomboa maisha yangu. Kila eneo nilopigwa na adui, nguvu ya madhabahu yako Yesu itampiga adui, itamwangusha chini adui, itamsambaratisha adui yangu katika jina la Yesu. Baba, naweka wakfu watoto wako mikononi mwako, wako madhabahuni pako, wanapokea kwako, kwa kuwa neno limekuja ya kwamba tunaifuata nyota, na tukiifuata nyota tunapokea furaha, baraka na miujiza yetu. Nami nimeyanena hayo kwa watoto wako, na kwa imani Bwana umewatendea hayo, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu wetu mzuri Roho Mtakatifu. Ukiwa umejaa imani kwa Bwana ya kwamba ametenda, na giza zimekimbizwa, zimeondoka, zimefukuzwa, giza zimeachana nawe, Zimetoka nyumbani, kazini, biasharani, katika maeneo yote ambako lilikuwa limegubika giza. Kwa furaha na kwa umoja wetu pamoja, hebu tumwadhimisheni Bwana kwa shangwe.
Amen.
Ramasaya Karaboseke. Hallelujah. Kekapasaya. Wewe ni
Umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
kabisa, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
umetukuka,
umetukuka sana.
oh, hakuna
Hakuna, hakuna,
Bwana,
hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
kabisa, hakuna usiloweza. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Tafadhali inuka kwa miguu yako, kila mmoja aliyeko hapa, inuka kwa miguu yako. Niombe kila mmoja simame kwenye miguu yako, simama, inuka, kila mmoja simama. Tuko hapa tunamjua Yesu baadhi, lakini inawezekana tuna watu ambao hawamjui Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tutazungumzia habari ya Yesu ambaye ni nyota ya asubuhi, nyota ing'arayo asubuhi. Anasema mchungaji, namtaka Yesu, nuru iinuke kwangu, nuru inizukie. In fact, Isaya amesema kwenye sura ya 60, nuru inazuka. Sura ya 60 ni nuru ya Yesu inazuka. Yesu anataka ang'ae katika maisha yako asubuhi ya leo. Wewe ambaye hujaokoka, haujatubu dhambi zako, kumkabidhi Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo ungetaka uokoke, ama uliwahi kuokoka na sasa umerudi nyuma, umeanguka dhambini, umetenda dhambi, umemkosea Mungu. Leo unasema nataka nirudi nyumbani kwa Baba, nataka nimrudie Mungu, nataka kuzitubu dhambi zangu zote na kuanza maisha mapya na Yesu Kristo. Yeyote anasema mchungaji Nkone, nataka kuokoka leo, nataka kurudi nyumbani kwa Baba leo, nachukia dhambi, namchukia shetani na kuchukia ulimwengu, namtaka Yesu aingie maishani mwangu. Wewe unasema mchungaji Nkone, niombee, nataka kuokoka. Tafadhali pale ulipo inua mkono wako juu ili niwe na heshima ya kuomba pamoja nawe kwa ajili yako, ili Yesu aingie moyoni mwako kwa Bwana na Mwokozi wako. Wewe unasema mchungaji Huruma, niombee, nataka kuokoka leo. Tafadhali inua mkono wako juu sasa ili niweze kufanya maombi kwa ajili yako. Wewe unataka kuokoka. Hongera sana mwanangu, na Mungu akubariki sana. Nani mwingine tena? Hongera sana mwanangu, Bwana akubariki sana. Nani mwingine anasema mchungaji, na mimi nataka nimpe Yesu maisha yangu, nataka nikabidhi upya maisha yangu kwa Bwana. Kuna mkono mwingine uko pale, hongera sana, Mungu akubariki sana. Nani mwingine anasema mchungaji Huruma, na mimi naomba uniombee, namtaka Yesu, namtaka Yesu, nataka nuru, sitaki giza, nataka nuru, namtaka Yesu. Nani mwingine anasema mchungaji niombee, mchungaji niombee, namtaka Yesu, nataka nuru.
Tafadhali inua mkono wako, nafanya mara ya mwisho nafasi hii. Yule anayemtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Biblia inasema ya kwamba tazama nabisha hodi, mtu akifungua nitaingia ndani yake, naye ataingia ndani yangu. Nitakula chakula pamoja naye, naye atakula chakula pamoja nami. Yesu anagonga hodi ndani ya moyo wako sasa. Yesu anasema, mwanangu, nataka niingie moyoni mwako. Wewe unayesema hodi ya Yesu naisikia, hodi ya Yesu naisikiliza, namsikia Yesu anasema hodi, nataka niingie. Hodi ya Yesu inasema una dhambi. Hodi ya Yesu inasema unahitaji kutubu. Hodi ya Yesu inasema unahitaji kurudi kwa Mungu wako na kuungama na kuzitubu dhambi zako. Wewe unasema nasikia sauti nasema ndani yangu, tubu, okoka, mrudie Yesu. Inua mkono wako ukisema ndiyo kwa hodi ya Yesu katika maisha yako. Biblia inasema usifanye mgumu moyo wako utakaposikia sauti ya Bwana. Inua mkono wako uliokuwa bado unawaza waza kidogo. Hii ni saa iliyokubalika na hii ni siku ya Bwana iliyokubalika kwa ajili yako. Tafadhali inua, unasema mchungaji, niombee, namtaka Yesu asubuhi ya leo. Na mkono wako kwa mara yako ya mwisho. Wanangu mlioinua mikono, njoni hapa, njoni wanangu wote mlioinua mikono. Njoni hapa nilipo madhabahuni pa Bwana. Njoni hapa nilipo madhabahuni pa Bwana. Haleluya. Karabosaya. Peni Yesu makofi kwa sababu ya watoto wetu hawa ambao wanampa Yesu maisha yao. Ramasaya raboseke. Kekapasaya. Edemenaga folia bagaseke tina mayana. Rema sakatina mafolia bagasika. Ramasaya raboseke tina mafolia bagasika. Yeyote ambaye unasikia kuna sauti ndogo inasema, nenda mchungaji Huruma akuombee. Nenda mchungaji Huruma akufanyie huduma ya maombi ili niingie ndani ya moyo wako. Toka kiache kiti chako hapo. Usione aibu kwa sababu kuna wanaokufahamu leo. Kwa sababu siku ya mwisho ikifika kwako hakuna atakaye kusaidia. Wewe chukua tu kuwajibika na maisha yako mwenyewe. Kimbilia madhabahuni pa Bwana asubuhi ya leo ili uyasalimishe maisha kwa Bwana. Njoo madhabahuni pa Bwana. Ramasaya kaposika ina masaka. Wanangu mliofika madhabahuni, Mungu awabariki sana. Naona baadhi mko mnalia machozi, mnajuta kwa nini mlimkosea Mungu. Baadhi naona mnaumia mioyoni mwenu kwa sababu mlimkosea Mungu. Unajua ni vitu vingapi ambavyo ulivifanya visivyompendeza Bwana. Lakini kwa sababu umekwisha kufika madhabahuni pa Bwana, Mungu ni wa rehema. Hata kama dhambi zako zingelikuwa nyekundu kiasi gani, zitageuzwa kuwa nyeupe kama theluji. Mungu atakwenda kukutenga na maisha ya dhambi ya kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Bwana ataweka mbali uovu uliokuwa ukiufanya. Utaingizwa katika familia ya Mungu asubuhi ya leo. Yesu ataingia ndani yako, atakuwa ndiye Bwana, kiongozi na mtawala wa maisha yako. Ndio maana Paulo anasema, tazama ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Unaanza safari njema na Bwana, unaanza maisha yanayompendeza Bwana. Utaingia mbinguni kwa sababu siku moja kama leo uliwahi kumpa Yesu maisha yako. Utafika mbinguni kwa sababu kuna siku uliwahi kuomba sala kama ambayo nitakuongoza sasa hivi. Ndio maana Biblia inasema kwamba kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu kuliko wenye dhambi elfu wasiokuwa na haja ya kutubu. Mbingu zinataharuki kwa ajili yako. Mbingu zina furaha kwa ajili yako mwanangu. Sasa hivi wewe utakuwa ni mali ya Bwana, sio giza likitamala na kumiliki maisha yako. Nuru ya Bwana itaingia ndani yako. Na sasa ninaomba ufanye sala hii baada yangu. Omba ukinifuata. Na kanisa, mwatie moyo watu hao. Sema, E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi,
mimi ni mwenye dhambi,
sifai, sistahili mbele zako.
sifai, sistahili mbele zako.
Naja kwako jinsi nilivyo,
Naja kwako jinsi nilivyo,
natubu dhambi zangu zote,
natubu dhambi zangu zote,
najuta kwa yote niliyoyafanya
najuta kwa yote niliyofanya
yasiyokupendeza Mungu wangu.
yasiyokupendeza Mungu,
Lakini asubuhi ya leo Namwaga shetani kwa heri, dhambi na mambo ya dunia yote kwa heri.
lakini Namwaga shetani kwa dhambi na mambo ya dunia yote kwa heri.
Naja kwako Yesu jinsi nilivyo.
Naja kwako Yesu jinsi.
Ee Yesu nipokee.
Ee Yesu,
Ee Yesu nisamehe dhambi zangu.
Ee Yesu,
Ee Yesu nitakase kwa damu yako ya thamani.
Ee Yesu, kwa damu
Na kuanzia sasa nimesamehewa, nimeokolewa.
na kuanzia nimesamehewa, nimeokolewa,
Mimi ni mali ya Bwana Yesu.
mimi ni mali ya Bwana Yesu.
Asante Yesu kunisamehe na kuniokoa kwa jina lako Yesu.
Asante Yesu na kuniokoa kwa jina lako Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Rakaposeketi. Watumishi njooni mweke mikono juu ya watu hawa. Wachungaji wasaidizi, wazee wangu wa kanisa, njooni mweke mikono, tufanye maombi mafupi ya baraka kwao. Karabasaka mmoja kwa mbele yao. Karaboseketi na mashaka. Wazee wangu wa kanisa, njooni msaidie kazi. Koraboseka kikapasaya ina masaya kaposeka tina. Twende mbele za Bwana. Mkurugenzi Oliver, ungana na watumishi wa Mungu tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante mchana huu. Neno lako limesema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Asubuhi ya leo Bwana, watu hawa wamekuja kwako kuyasalimisha maisha yao. Wamesema wamechoshwa na dhambi dunia, wanamtaka Yesu maishani mwao. Naomba Bwana zifute dhambi zao zote, yatakase maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo, yaandike majina yao katika kitabu chako cha uzima. E Bwana, roho za dhambi, mikosi, balaa na nuksi zilizokuwa zikiandama maisha yao, tunawatenganisha mbali na maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tunawaweka mikononi mwako Bwana, wape amani mioyoni mwao, wape imani ya kwamba sasa wameokolewa. Wape Bwana furaha ya wokovu wa maisha yao, furaha ya Bwana iliyo nguvu yao katika jina la Yesu Kristo. Yape Bwana maisha yao matumaini mapya, wape kutembea katika neema hii ya wokovu mpaka mbinguni, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Tumeomba Bwana, tumekuamini Bwana ya kwamba Mungu wetu umewaokoa watu hawa asubuhi hii kwa jina la Yesu Kristo. Ibada tuseme wote pamoja, amen. Nzuri ya kufurahi na malaika mbinguni kwa ajili ya wanaookolewa sasa.
Amen.
Wanangu, nitazamani usoni, hongereni kuokoka. Hongera mwanangu kuokoka. Hongera mwanangu kuokoka. Hongera mwanangu, hongera mwanangu kuokoka. Sasa ninyi mmeokolewa, dhambi zenu Yesu amezifuta. Ikitokea hata ungepamiwa na gari, hauendi jehanamu, unakwenda moja kwa moja mbinguni. Kuna mambo mengi sana tutakayowafundisheni ya muhimu sana muweze kutembea katika neema ya wokovu. Madam Oliver Kiando atakuwa na ninyi kwa kama dakika kadhaa na mtarudi tumalizie ibada pamoja. Geukia mkono wako kushoto, fuate Madam Oliver na mtumishi Nathan watakwenda kukusaidia mambo ya Mungu. Naomba kanisa mshukuruni Bwana kwa sababu ya watu hawa ambao wanampa Yesu maisha yao. Hallelujah. Ifuate nyota Yesu. Nasema ifuate nyota Yesu.
Amen.
Utaiona nuru, utamwona Yesu mwenyewe na furaha ya Bwana itaingia maishani mwako. A very Merry Christmas to you and a Happy New Year to all of you. In the name of the Father, the Son, and the Spirit of God. VCCT aseme amen kwa Bwana.